Audio Jungle.
Jambo hili la mmomonyoko wa maadili linaanzia nyumbani katika ngazi ya familia. Nitoe rai kwa kila Mtanzania kubeba jukumu la kukagua maadili katika boma lake. Na ninafurahi kuwaona viongozi wa kimila mahali hapa, kwa sababu ninaamini kwa kushirikiana nao na taasisi zetu za kidini kwa pamoja tutafanikiwa kushughulikia swala hili la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Nafurahi kuwa kabla ya kuja uwanjani hapa nilipata fursa ya kutembelea makumbusho ya Majimaji. Nimejionea asili ya ujasiri, uthubutu na ustahimilivu wa Watanzania. Nimejikumbusha historia yetu na namna tulivyoweza kusimama pamoja kwa ajili ya kulinda na kutetea haki na utu wetu. Hivyo hatuna budi kuendeleza sifa hizo na kutangaza au kutanguliza maslahi ya nchi kabla ya maslahi binafsi. Tuwakatae wote wanaotaka kutugawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, sisi ni mtu mmoja. Kwa kutambua kuwa swala la mmomonyoko wa maadili ni mtambuka, niitake Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kulifanyia kazi swala hili kwa kushirikiana na taasisi nyingine na wadau mbalimbali na kuja na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kushughulikia swala hili kama moja masuala ya utamaduni, kwa kuweka bayana wajibu wa serikali na wajibu wa wadau wengine kwenye jamii. Ndugu wananchi, michezo ni sehemu ya utamaduni wetu. Ninayo fahari kuwakumbusha kuwa nchi yetu imepata dhamana, kama alivyosema waziri hapa, dhamana kubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa sasa tunaendelea na maandalizi kuelekea mashindano hayo. Pamoja na viwanja vingine vilivyopo, pia tunafanya ujenzi wa viwanja ambavyo tayari ujenzi unaendelea. Na hapa niseme kwamba ujenzi wa kiwanja kule Arusha unaendelea vizuri. Nitoe rai kwa Watanzania kwa AFCON ni fursa kubwa kwetu, kuanzia wajasiriamali wa kazi za ubunifu, utamaduni, sanaa na michezo na Watanzania wote. Hivyo tutumie nafasi hii kuwekeza katika maandalizi haya ili kujiimarisha kiuchumi. Mheshimiwa Waziri, hakikisha ushiriki wetu unakuwa na manufaa yaliyokusudiwa. Tumepata nafasi kubwa, hivyo tuhakikishe Watanzania wananufaika na AFCON na tunabaki na alama Afrika na duniani. Ndugu Watanzania wenzangu, kabla ya kuhitimisha, niwakumbushe kuwa mwezi Novemba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kipindi cha uchaguzi ni fursa tunayopewa wananchi kupiga kura za kupata viongozi watakaotuwakilisha katika nafasi mbalimbali za uongozi ili watusaidie kutekeleza mipango ya maendeleo ya taifa letu. Viongozi wanaochaguliwa wanapaswa kuwa kielelezo cha kuhimiza na kusimamia maendeleo katika maeneo yao. Hivyo nitoe rai au wito kwa Watanzania wote, kila mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani. Twende tukachague viongozi wetu. Hakuna mtu anayekuchagulia kiongozi usipomchagua wewe. Aidha, ni wasihi au niseme uchaguzi ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Katika utamaduni wetu wa kisiasa, uchaguzi ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi ili tutunze utamaduni wetu wa amani na utulivu nchini hata tunapopita kwenye mambo ya kuchaguana katika nafasi mbalimbali. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa kunialika kwenye tamasha hili muhimu na niwapongeze sana kwa shughuli hii ilivyofana. Niipongeze pia Nipongeze pia kamati ya maandalizi na kila aliyefanikisha tamasha hili, ikiwemo waandaaji, wafadhili na pia washiriki wa tamasha hili. Asanteni sana na hongereni sana. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni sasa limefungwa rasmi hapa Songea.
Audio Jungle.